Kaka bikra hajawahi kufanya mapenzi. Tupo kitandani mimi na yeye, mtu bee wenyewe anaita. Nakwambia mimi sasa niko pale nachezea simu, kaka naye mara acheze gemu, mara akae, mara ajinyoshe. Mimi nikashajua huyu kadata. Mara abane chururu kwamba hivyo. Nikamwambia Matias. Niambie, ana sauti fulani hivi. Mimi naambia sauti fulani. Ambia nataka niingie nikaoge. Ah, choo iko hapa. Kaambia sawa. Dada nikaanza kusaula. Si niko na mpenzi wangu nisaule nguo. Nipunguze nguo nikaoge. Kaka kageukia ukutani alivyoona navaa. Mimi huku nacheka. Unajua nacheka mpaka unashindwa kujizuia, inabidi sasa ujifanye unakoa. Jamani. Kaambia tayari. Nikaambia bado. Katoa nguo zangu. Kabaki na mkanga changu, nikajifunga hapa kanga. Nikamuita, umesema bafu liko wapi? Tayari umevaa? Wewe mimi nataka kujua tayari ushavaa. Nikamwambia nishavaa. Ah, bafu liko hapo. Kaka ananiangalia vizuri, yani kama ile sioni vizuri kwa mtoto wewe. Hii. Na kipindi hicho ndo mnene mnene, sina stress. Mtoto na kule. Yaani ukiniangalia tu sambwanda ile unasema huyu anyei hapa na nyia kule. Mimi tena nikaondoka, nikaenda zangu kuoga, niko chooni nacheka, akasema sasa mimi huyu baba mbona kana ananipa majaribu, nitaonekana nimebaka mimi. Nikasema na mimi acha nijikaze nilinge. Yaani huyu mimi simpi, kama akijisikia akinipa haya. Sijui tena hisia. Nimetoka zangu chooni, bafuni, nimeoga, nimerudi. Kaka nimemkuta na mingo yake hata hajapunguza kwamba ile labda sipo apunguze hata huo msweta aliovaa. Haya, nakwambia na mimi nikapaka mafuta, nikakaa pale kitandani vile vile na kikanga changu. Nikiegemea hivi kichalichali mbwa mwandu huku. Kaka niangalia. Ah, yeye mwana kabisa misile mtu amechanganyikiwa, mara ashikilie chururu, ashikilie nini, mara afanyaje. Nikamwambia nenda kaoge. Ah, mie waya la nitaoga baadaye. Nikamwambia nenda kaoge bana. Haya sawa. Haya, geukia huko basi, nitaka nichukue taulo hapa. Huyu naye sijui taulo kaeka wapi, maana yeye kazima chumba na anasema kabisa yeye anakaa kwao na ameniambia kabisa hapa chumba mimi nimeazima. Taulo sijui liko wapi, anauliza. Ah, basi. Nikamwambia kafukunywa fukunywa kwenye nguo huko kakuta taulo. Kabeba taulo kaliweka hapa. Yaani sio kwamba anavua nguo, kaweka hapa. Wewe kaenda kuoga. Karudi na mtaulo wake. Kavaa nguo zake vizuri tu. Isipokuwa kapunguza ile nini, ile sweta lile kabaki na singrendi, alafu na suruali yake anayo na taulo liko hapa. Tumekaa oya tangu muda huo tunapiga stori jioni, giza hilo linaingia saa 1, saa 2, saa 3. Kaka usingizi hapati, mimi usingizi sipati. Tunacheza magemu, tunafanyaje, tunabadilisha magemu, tunacheka, tuna nini, lakini kudinya kaka ndo anaogopa. Ilipofika mida fulani hivi usiku sana, mimi hali ishakuwa mbaya. Na yule anavyochanganyikiwa huku naona yani ndio ile ananirusha steam. Oya. Kabidi nijifanye nimesinzia. Nilipojifanya nimesinzia nikaanza kumpa sasa makusudi yangu. Lo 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 lo. Wewe. Unajifanya nimesinzia tena, mguu nikamwekea pale. Yaani mguu nikamwekea ndi kwenye chururu pale. Kaka ananitoa mguu, nikamwambia unanitoa? Bado niko na kanga. Nikamwambia sasa wewe nikidondosha hii kanga utaelewa Kiswahili ni nini. Bora uanze tu kuangalia. Kaka sasa namsikia anachanga, subiri, anajiongelesha mwenyewe, subiri nipunguze nguo nilale. Anavua suruali, anabaki na boxer. Mimi namsogelezea hivi, yani namsusia. Sasa nikimsusia pale nasikia ule mti kama hivi, yani uko shkopa. Namsusia. Kaka nakwambia nikamwona kwa mara ya kwanza, naye akaona mimi si nimelala, akaniwekea mkono kwenye kiuno kama kanikumbatia hivi.
He, kaka hali mbaya. Nasikia kabisa vimajimaji, vimajimaji vya Mwamposa navisikia huko. Kaka akaanza kujinyima, kujikaza. Yaani ile unajua ile kama na hii, nikasema huyu ni fanya masiala, huyu anamwaga hapa. Anamwaga hapa. Nikamgeukia mbele. Nikaichanua kanga. Nisiseme uongo jamani. Mimi nilikuwa tayari nishachizika. We mlungu pepe kucheze cheze hivyo kwenye kiuno kiuno hapo nakwambia. Kaka nilivyoidondosha ile nguo akapata kuona hadi ile cheni. Mama. Kaka nimeona kakunja ile cheni, nikashika cheni. Kama ananivutia huko, yani anamvuta mbuzi ingia bandani. Nye bwana. Basi nakwambia mimi naona aibu. Oh no no. Basi nakwambia mie tena sina ile wala lile. Nakwambia hapo nishazidiwa. Kaka ananishikaziwa hivi. Yaani anajua mimi nimelala. Anashikaziwa kama ananigusa hivi. Yaani kama ameniwekea mkono, anafanya maombi, anatoa, anakuja hivi. Unamsikia. Sawa kaka, mtu yuko tihali tihali, unashindwa kuingiza mlungu pepe hapo au shida ni nini? Akaanza kuniamsha. Ananiamsha, abe. Oh. Mie ona naumia. Unaumia na nini? Kumbe sija. Umetena msanii, unacheza na msanii. Sijalala. Naumia. Nikamwambia unaumia na nini baba mtu? Gusa hapa. Ananiambia mimi niguse wakati nishaona huko. Ulivyonikumbatia kwamba kitu kisha shaded. Ha! Bwana we. Kifuatacho ni ITV. Tushe. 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 Bila kusahau jamani, mahindi ya bisi yanapatikana kwangu, lakini bila kusahau pia ukihitaji marage, mchele wa kera mzuri utanipata mie, piga simu moja utakufikia. Don't forget, nauza dawa za asili, vidonda vya tumbo vinakusumbua, una bawasiri, una tezi dume, una naniliu, matatizo ya hormone imbalance, mbegu hazipevushwi vizuri, unakojoa kikojo kimbegu kidogo mwanaume, lakini mwanamke huna hamu ya kufanya tendo, ukipelekewa ile usikie utamu. Jamani, uko dunia gani usisikie utamu wewe? Jamani, na vitu vingine vingine, karibuni. Call me. Unanipata ama ukiona unipati nicheki WhatsApp. Bye bye.